Big story kwa sasa hivi kwenye ishu ya kimichezo pia ni kuhusiana na ishu ya klabu ya soka ya Simba kwenye uwekezaji. Sasa kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga Dismas Ten, ambaye pia ni ofisa habari wa klabu hiyo kwa cheo chake ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amezungumza na ameandika ujumbe kwenda kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na ishu ya uwekezaji ambao inaendelea kwa sasa hivi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu pia, ili awe anaweza kuzifahamu taarifa hizi, basi mwambie asubscribe, halafu akumbuke kubonyeza alama ya kengele ili awe anaweza kupatiwa notification ama ujumbe mfupi kila ambapo tunakuwa tumechapisha taarifa mpya, basi ataambiwa kwamba Voice Kitaa TV kuna taarifa mpya ambayo imewekwa. Back to the point, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Asante na heshima kwa wote ambao bado wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Issue ya uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba bado inaendelea kuchukua sura mpya ama bado inaendelea kuzungumzwa kwenye masikio ya watu pamoja na wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo ambayo wangependa kuzidi kuona maendeleo ndani ya Simba. Sasa kaimu katibu mkuu wa Yanga lakini pia ni ofisa habari wa Yanga Dismas Ten, ambaye pia amekuwa ni mtu ambaye anachagiza utani kwa namna moja ama nyingine, kwa maana watu hawa ama klabu hizi mbili unafahamu kwamba ni watani wa jadi. Kwa hiyo hata watu ambao wamekuwa kwa upande wa Yanga mara nyingi pia wamekuwa wakiwatania watu wa upande wa Simba, na upande wa Simba mara nyingi wamekuwa wakiutania upande wa Yanga. Sasa Dismas Ten kama kawaida amewakumbusha wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, namzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye kwa taarifa ambazo tulizipokea ni kwamba amesema kwamba zile asilimia ambazo ziligawanywa kwenye klabu ya soka ya Simba kwamba asilimia 51 zikabaki kwa wananchi kwa maana wanachama, alafu asilimia 49 zikabaki kwa mwekezaji mkuu ambaye ni Mo Dewji, ndiye ambaye alichukua asilimia hizo. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba waziri amesema kwamba asilimia hizo 49 hazitakiwi kuwa na mtu mmoja, yani kumilikiwa na mtu mmoja, na badala yake wanatakiwa awepo zaidi ya mtu mmoja kwenye asilimia hizo 49. Sasa ofisa habari lakini pia kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambayo inaonyesha asilimia 49, alafu akasindikiza pamoja na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: ni kwa watu watatu na wasiwe familia moja, alafu akaweka emoji fulani hivi cha kucheka, alafu akamalizia kusema kwamba nyie akina Isco Teni, Patrick Teni na Nicholas Teni, tulieni kwanza au subirini kwenye zile 51. Kwa huu ni utani ambao unaendelea kwa sasa hivi kwenda kwa mashabiki lakini pia kwenda kwa wapenzi wa klabu ya soka ya Simba ambao na wenyewe imekuwa ni sura mpya, imechukua ishu hii, imekuwa ikizungumzwa sana kuhusiana na ishu ya uwekezaji, lakini pia ilikuwa ikidaiwa kwamba mwekezaji mkuu ambaye ni Mohamed Enterprises ama Mo Dewji alikuwa akitaka hati ili aweze kufahamu, lakini pia aweze kufanya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuweza kufanyika ndani ya klabu ya Simba. Sasa hizo ni taarifa ambazo zimezungumzwa na hii imepenyezwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Dismas Ten akaichukua na yeye akaipeleka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Una maoni juu ya hili ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten kusema kwamba kuwatania Simba na kusema kwamba wengine watulie kwanza au wasubirie kwenye zile 51 za wanachama? Yaandike maoni yako alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwa wote ambao wameendelea kubaki na sisi na bado wanatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, jiunge na mimi kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Wakati mwingine tena.